Okay, karibu sana. Sasa niko na Tabibu Maduhu, na Tabibu Maduhu naenda kusoma message ambayo wewe umenitumia ili kumuuliza maswali ambayo umeniagiza nimuulize Tabibu Maduhu. Yupo kwa ajili yetu na tayari ameshajaa tele, na nipo kwa ajili ya kumsomea message yake ambayo imetoka kwa Juma Athumani ambaye yeye anapatikana kule Kigoma. Anauliza, je, TeziDume inaweza ikavimba ikaonekana?
Asante sana Juma kutoka kule Kigoma. Swali lako limekuwa ni zuri. Kwanza ni lazima tuelewe TeziDume ni nini. Kuna watu wamekuwa wakichanganya habari ya TeziDume na bawasili, wanachanganya TeziDume na ngili, TeziDume na busha. TeziDume ni kitu kingine. TeziDume ni kiungo ambacho kiko chini ya kibofu cha mkojo cha mwanaume, kwa hivyo hakionekani. Kwa hiyo inaweza kavimba kwa ndani. Inapovimba kwa ndani ndipo tatizo sasa linakuja, tatizo la TeziDume. Haionekani TeziDume kwa macho. Yeah, kwa hiyo Juma uelewe kwamba TeziDume ni tofauti na ngili, haiwezekani.
Haiwezekani. Yeye unaona kuna vidalili anapata, lakini alikuwa anatarajia labda inavimba inaonekana.
Labda tu nimweleweshe Juma aweze kuelewa TeziDume ni nini.
Unamwambiaje?
Kama nilivyosema, TeziDume ni kiungo kiliko chini ya kibofu cha mkojo, na ni nini dalili zake ama chanzo chake. Tunapozungumzia chanzo cha TeziDume ni mtindo wa maisha, vyakula hivi tunavyokula, hizo ni chanzo. Unaweza ukakuta historia kwenye familia, labda kulikuwa na baba alikuwa na TeziDume. Hivyo vyote ni vyanzo vya TeziDume. Na mara nyingi TeziDume hii imekuwa ikisumbua kuanzia watu miaka 39, 40 na kuendelea. Lakini kutokana na mtindo wa maisha tunaokula sasa hivi, tunaoishi, staili za maisha imebadilika mpaka vijana wa miaka 25, 30 wamekumbwa na tatizo hili la TeziDume. Dalili zake ni kupata haja ndogo mara kwa mara nyakati za usiku. Hii ni tofauti na mtu mwenye tatizo la sukari. Tatizo la sukari unapata haja ndogo mara kwa mara nyakati zote. Lakini tunapozungumzia TeziDume unapata haja ndogo mara kwa mara nyakati za usiku. Na dalili ya pili ni kwamba udhaifu wa haja yako ndogo, yani mkojo wako hauendi moja kwa moja, mtiririko wake unakuwa mdhaifu. Na dalili ya pili kwa mwanaume ni kupungukiwa nguvu za kiume. Dalili ya tatu, tumbo lako linakuwa linavimba na kuunguruma, kujaa gesi na mambo kadha wa kadha. Na dalili nyingine ni kukakamaa kwa misuli ya paja kwa mwanaume. Hizo zote ni dalili ambazo ukiziona unajua kabisa kwamba hili ni TeziDume na hakuna kitu kingine. Sasa kuna TeziDume ya kawaida na kuna TeziDume ambayo inakuwa ni saratani. Inapokuwa saratani ya TeziDume dalili zake ni hizo hizo. Sasa kuna watu wengine ambao wameshafika mbali mpaka wakafanyiwa operation. Historia inaonyesha unapofanyiwa operation mara nyingi imekuwa ikijirudia, kwa sababu wanachofanya ni kuondoa tule uvimbe kwenye tezi.
Kwa hiyo afanyeje mtu kama huyo?
Lakini tunawashauri watu kama inawezekana mahali walipo kuna mtaalamu wa tiba asili ambaye dawa zake zimethibitishwa, wamuone. Dawa hizi za asili zimekuwa na tabia ya kuondoa tatizo la TeziDume moja kwa moja na wala haiwezi kujirudia. Hata kama umefanywa operation, unapopata hii dawa inakwenda moja kwa moja kwenye chanzo cha tatizo na kuliondoa na kumaliza kabisa, na wala hautaliona tena tatizo hilo la TeziDume.
Okay. Tayari mtu ana TeziDume au hana na anatakiwa labda kuna vitu ambavyo anatakiwa kufanya ili kujilinda. Nini afanye mtu? Aidha kujilinda au kufanya.
Tunawashauri wasikilizaji wale tuepuke sana ulaji wa vyakula vya mafuta sana, tuepuke sana unywaji wa kahawa. Kahawa imekuwa na matatizo mengi sana kwa sababu ina nikotini nyingi. Mara nyingi watu wanaopenda kunywa kahawa ndio unakuta wanapata matatizo ya pressure, ndio unakuta wanapata matatizo ya vidonda vya tumbo, unakuta wanaume wanapata matatizo ya TeziDume kwa sababu ya unywaji wa kahawa. Kwa hiyo vyakula vya mafuta mengi tuepuke, unywaji wa kahawa tuepuke, staili za maisha ya kula mavyakula ya viwandani bila utaratibu wowote tubadilishe, inaweza ikatusaidia kutopata tatizo hili. Lakini pia hapa kwangu mimi nina dawa za aina mbili. Nina dawa ya kutibu TeziDume kama TeziDume, lakini pia nina dawa ya kukinga TeziDume. Unapoitumia hii dawa kamwe hautapata tatizo la TeziDume.
Unamshauri nini sasa?
Tunawashauri wale ambao wanatusikiliza wenye nafasi ya kufika hapo ofisini kwangu waweze kufika ili tuweze kuwapatia dawa hii ya TeziDume ambayo imekuwa ni bora sana. Dawa inaitwa Ntundwa ambayo imethibitishwa na Wizara ya Afya, inafanya kazi ya kuondoa tatizo la TeziDume ndani ya siku 7. Hata kama ulifanya operation ikarudi, hata kama hujafanya operation, unapoitumia hii dawa inaondoa, na inapoondoa tatizo la TeziDume, hali yako iliyokuwa ile ya zamani inarudi. Utapata haja ndogo kwa utaratibu wa kawaida kabisa. Misuli yako inayokakamaa ya paja hiyo haitakakamaa tena. Uwezo wako Wa tendo la ndoa kwa kina baba ambao ulishuka kwa sababu ya TeziDume utaimarika vizuri na zaidi ya hapo.
Na aliyekuwa mbali,
Kwa hiyo wale walioko mbali watupe mawasiliano yao. Tunatuma dawa mikoani, tunatuma dawa nje ya nchi, ili mradi utupe mawasiliano kamili tu, tutakutumia hii huduma, utapata hii huduma kana kwamba uko Dar es Salaam.
hata ukituma pia zinafanya kazi.
Lakini pia unaweza ukaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiandika tu Tabibu Maduhu utapata taarifa zetu na mambo yote yatakwenda vizuri.
Wanakupata.
Ila unaweza ukachukua namba zinazopita hapo kwenye skrini, na baada ya kipindi tunakuruhusu kupiga ili tukupe maelekezo ya namna ya kufika ofisini kwetu ama kutumiwa huko uliko kwa ajili ya huduma hizi za dawa za TeziDume.
Ni Nyasosi Traditional Clinic ambao wanapatikana Magomeni, mtaa wa Kiyungi, nyumba namba 9. Nenda pale sasa hivi kwa Tabibu Maduhu kapate ushauri, kaambiwe kipi ambacho unatakiwa kufanya, kipi hautakiwi kufanya, kuepuka mambo kadha ya kadha katika kufanya.
Lakini pia Sakina, tusiwaache wengine wale ambao kuna wengine hawana TeziDume lakini wana matatizo ya kiafya. Kituo hiki kinatibu magonjwa yote sugu ikiwemo vidonda vya tumbo, sukari, presha, matatizo ya tumbo kunguruma na kujaa gesi, nguvu za kiume na mambo mengi. Kwa unapofika pale kwa Tabibu Maduhu, unafika kwenye kituo ambacho ni rafiki kwa afya yako. Lolote linalokusumbua, karibu tuweze kuondoa changamoto yako.
Shukrani sana. Ni Tabibu Maduhu.
Ng'aring'ari.